Na sasa tuelekee kwake Nicky Gitonga ambapo yuko katika kaunti ya Kwale ambapo vyama vya kujiendeleza katika kaunti ya Kwale vimejipata katika njia panda baada ya baadhi ya walionunua vipande vya ardhi kujipata kwamba si kwao tena. Wanasema kwamba kuna bwenyenye ama mwekezaji wa kibinafsi ambaye ameweka ua linalozingira mashamba yao na kusema kwamba hapo ni pake. Je, Niki, ni kwa nani haswa katika kipande hicho cha ardhi uliko? Na labda historia yake inasema kwamba ni nani haswa mmiliki na ni vipi ambavyo kuna baadhi ya watu ambao wamenunua vipande vya ardhi ambacho kinadaiwa kumilikiwa na mtu mwingine.
Mugambi, ni kweli ni kuna makundi mawili ya kuna kundi la kina mama ambalo linaitwa Mapema Women Group na lingine ambalo linaitwa Palm Women Group na kulele kundi la Mapema Group, Self Help Group waliweza kununua shamba katika eneo hili na pengine inaweza tu kutoka eneo hapa baada ya kwamba wamechangisha pesa alafu wakaja kununua ardhi katika eneo hili la Kinondo, lakini miaka miwili baadaye hasa lile kundi la kina mama la Palm Women Group ambalo ekari yake ni karibia ekari 3.25 iliweza kwamba wamerudi wakakuta kwamba tayari ishaweza kuwekwa ua, na pia kundi la Mapema ambao ni karibu wanachama 14 ambao ardhi yote imeweza kuzingirwa ua, ni ekari 10 zao ambazo pia wazimeweza kuchukuliwa, ambao inasemekana kwamba ni bwenyenye. Na wenyeji hao waliweza kuja katika waliweza kupata pia lile agizo kutoka kwa mahakama tarehe 14 mwezi Februari mwaka huu kutoka mahakama ya Kwale, wakaagiza kwamba ule bwenyenye basi asiendeleze shughuli zozote katika shamba hili ambalo lipo katika eneo hili la Kinondo hadi pale kesi itakaposikizwa. Lakini wanachama hao kutoka vyama viwili na pia pamoja wale wenyeji wanashangaza ni kwa nini basi hatua hii basi kwamba shughuli bado zinaendelea na hata kuna wale askari gongo wapo hapa kulinda. Wacha nizungumze tu na baadhi ya hawa wakaazi na wale walioathirika. Wanasema kwamba agizo walipewa shughuli zisimamishwe ili kujulikana basi muasisi halisi wa shamba ni nani, lakini kama limedharauliwa. Mama, pengine kwa kifupi tu tueleze shida ni gani na mvua ilianza kunyesha lini?
Kwanza kwa majina naitwa Fatma Makori. Mimi ni mmoja wa chama cha wamama ya Palm Women Group na mimi ndio chair lady. Tulikuwa pamoja kwa miaka 15 kama wamama wa PAM, tukachanga. Kuchanga na inamaanisha tulijinyima sana katika maisha yetu ili tupate kuwa na kitu ambacho kesho hata watoto wetu watakuja kufaidika. Tulipoona tumetimiza pesa zetu, tukatafuta mzee mmoja hapa wetu, tuliposikia kuna haya mashamba na wazee wanayauza, tukaja tukaona mzee akatuuzia shamba, lakini kabla hajatuuzia tulifanya kila kitu, tulifuata sheria zote, tukaenda tukafanya search, tuka involve lawyer na kila kitu kikafanywa. Mzee akaja, tukaelewana, tukalipa through the lawyer na
How much is it?
tulilipa like 2.5 million. Na land yetu ni 3 and a quarter of acres, 3 and a quarter acres.
Sasa ni kipi kilichotokea pengine kwa kifupi ndio wengine waweze kuzungumza nini kilichotokea?
Kwa ufupi ni kuwa tulikuwa tumeweka caretaker, one of jirani yetu hapa, yeye tayari alikuwa ashajenga nyumba yake, tukamweka kama caretaker. Alitupigia simu akatuambia, kina mama njooni, tunaona land yenu imechukuliwa, kuna mtu anajaribu kufyeka hapa. Tulipokimbia kweli, tukaja tukaona kuna fyekwa, tukakimbia kwa polisi kushtaki. Mapolisi wakatuambia twende tukachukue court order. Tukenda tukachukua lawyer, akatupatia court order ya kwanza, ikaenda through police, akawa served.
Kwa hivyo court order ilipatikana.
Ilipatikana, lakini alizidi kuendelea na kazi. Tukarudi tena kwa lawyer, tukaomba tena court order ya pili, akapewa. Tulipokuja tukapata ashaanza kuweka poles, ameweka fence na tukapata mashimo mengine bado yako.
Acha niongee na wengine. No, acha niongee wengine. Pengine kwa kifupi, kundi lenu la Mapema, court order ilipatikana. Ekari zenu ni ngapi? Tuongee kwa kifupi tu.
Mimi naitwa Morris Achoki.
Nini?
Mimi ndiye chairman ya Mapema Self Help Group. Tulikuwa tumechanga changa kama marafiki, tukanunua plot ambayo iko eneo hii 10 acres, ambapo tuko naye na makaratasi zote, na tumekuwa frustrated sana na mtu ambaye hatukumuona na hatukumjua mpaka akakuja kutuzuia mambo mengi Ya kuwa tusiendelee kudevelop hiyo plot na makaratasi zote tuko nazo. Naam.
Asante. Asante. Haya, mzee, kifupi sekunde kidogo tu. Wewe ndio uliuzia hawa watu shamba, ilikuwaje? Mbona limechukuliwa tena?
Mimi nimewauzia hawa kina mama kwenye miaka 2 hivi, na nilipowauzia sikuwauzia kuwa ni kinyume cha sheria. Tulienda mpaka maofisini tukatoa title deed, nikawakabidhi shamba yao na wao wakanipa kile ambacho wamenipa.
Lakini cha mshtuko.
Sasa cha mshtuko na shangaa tunakuta hizo shamba zinawekwa mafensi na sijui nini, imetokana nini wala imetokea wapi.
Asante. Dakika moja, sekunde moja.
Habari ya asubuhi nyote. Mimi ni mkazi wa Kinondo, nakaa hapa Kinondo kama ndani ya miaka 16. Niko na nyumba yangu imefumuliwa juzi, nikashikiwa mabunduki hapo, nikaambiwa nitoke lazima, nikatoka kidogo kutafuta tafuta, narudi hapo imezingirwa, mama ako hapo ndani na mtoto, hata analia, hana chakula, maji haruhusiwi kuchota.
Unaambia nini serikali?
Serikali nimesema atusaidie, akasema sisi hatuwezi kuongea na watu ambao hatuwajui.
Asante. Acha niongee. Tutazungumza zaidi. Unajua swala Rashid na Mugambi, swala la ardhi ni swala zito sana ambalo limeweza kusumbua wakazi wengi katika ukanda huu wa Pwani, na tunajua kwamba na si ardhi tu peke yake za ambayo ni ya Palm Women Group na ili kundi la Mapema. Palm wana ekari kama 3.5, 3.25 na Mapema nao ni ekari 10, lakini pia wenyeji katika eneo hili karibia ekari 108 pia zimeweza kudaiwa kuchukuliwa, na ndio maana bado shughuli ya kuwekezwa ile fence ama ua zinaendelea, na wengi wakazi makazi yao tayari yamevunjwa. Ni swala ambalo bado tutalifuatilia kwa ukaribu, tujue msema kweli ni nani. Rashid.
Sana Nicky Gitonga kutoka kaunti ya Kwale, kama anavyosema Nicky, tutafuatilia tujue msema kweli ni nani kati ya mabwenyenye waliofika pale na kusema wamenunua na wale wakazi ambao wanasema wamekuwa hapo kwa muda mrefu.
Kama wamama wa PAM, title deed yetu iko na